Rais wa DRC Congo Felix Tshisekedi ambaye bila shaka ameweza kuwa kwenye maongezi na kuhakikisha kabisa kwamba hali inayoendelea kwa sasa ya nchini Congo ambapo tayari vita imetawala na ni vita ya waasi ambao wanataka kuweza kumpindua Rais Bwana Felix Tshisekedi, ambaye miongoni mwa watu ambao wanaamini kabisa kwamba pengine kama nchi ya DRC Congo ingempata mtu kama Ibrahim Traore ambaye ni rais kutokea Burkina Faso na akiwa ni rafiki yake na mtu wa karibu sana na Felix Tshisekedi, ambao bila shaka kuna baadhi ya Wakongo wanatamani kabisa kama kungekuwa na uwezekano wa rais kutokea nchi ya Burkina Faso ambaye ni Ibrahim Traore kuweza kufanya na kubadili maamuzi ya kuwa na uraia pacha, basi pengine nchi ya DRC Congo ingeweza kuwa mikononi mwake, na watu pengine wanaamini kabisa kuwa na kiongozi kama Ibrahim Traore ambaye kwa sasa amekuwa ni kiongozi na amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa viongozi na marais wengine katika nchi zinazotokea Afrika, ambao bila shaka nafikiri ndani ya bara Afrika sasa hivi kuwa na kiongozi mwenye msimamo na mkakamavu kabisa, mwenye maamuzi yanayotakikana kuweza kufanyika kwa haraka sana, basi Ibrahim Traore anakuwa ni kiongozi mwenye umri mdogo, lakini pia kiongozi ambaye tayari ameweza kujichukulia na kujizolea umaarufu mkubwa kupitia maamuzi na usahihi wa kile ambacho amekuwa kikizungumza hata katika swala zima la mikutano ambayo huwa inawakutanisha pia kwa Umoja wa Kiafrika, ambapo pia ni sehemu kubwa kabisa kufanya majadiliano na vikao tofauti tofauti. Sasa katika ghasia inayoendelea katika nchi ya DRC Congo, nafikiri yote kwa yote ni yale mapinduzi ambayo watu wanataka kumng'oa kiongozi ama rais kutokea nchi ya DRC Congo ambaye ni Felix Tshisekedi, ambamo miongoni mwa watu aliokuwa anafanya nao kazi na aliyokuwa akiongoza kama sehemu yeye kuwa amiri jeshi mkuu wa DRC Congo. Manake tayari mapinduzi yanayotakikana kufanyika ni kutokana kwamba hakuna maelewano na ni vita ya waasi ambayo kwa sasa imekuwa ikifanya pia makubwa sana na hata kuweza kudhuru baadhi ya nchi ambazo zimekuwa ziko karibu, ikiwemo pia nchi ya Rwanda ambapo pia na wao waliweza kuingia kwenye lawama kubwa na M23 ambao ni waasi waliweza kuhusika na baadhi ya milipuko, lakini pia na baadhi ya mashambulizi kutoka katika nchi yao. Sasa pia katika mashambulizi ambayo yanaweza akawafanya pia Wanakongo wao wenyewe kwa wenyewe wakaingia kwenye vita ya kwao wao kwa wao bila ya kuingiliwa na mtu, yani ni vita ya ndani ambayo bila shaka nafikiri imeanza kuanzishwa kwa lengo la kutaka kumpindua rais wa DRC Congo ambaye ni Bwana Felix Tshisekedi, ambao miongoni mwa watu ambao bila shaka wanatamani sana kuweza kupata msaada ni kutoka kwa Ibrahim Traore ambaye tayari amekuwa na nguvu na sauti kubwa sana katika nchi za Kiafrika kwa sasa. Cha msingi ni kuendelea kuwaombea wana DRC Congo na wale wote wananchi ambao tayari walioweza kukumbwa na changamoto na ghasia tofauti tofauti zilizoweza kufanyika katika maeneo tofauti tofauti. Tukutane kwenye comment na hii ni Hatuboi Media.